Wetu Sifuna SG.
Mamio mio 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 miondoko.
Haya, DJ, vijana si mmechoka? Lakini mimi ndio waziri wa sherehe. Sema waziri wa sherehe. Tukimaliza hii mkutano tunaingia wapi? Tao, si ndio? Baba, hii shule ambayo ndege yako imeland inaitwa Kakamega Township Primary. Mimi nimesoma kwa hiyo shule. Nimefanya class 8 yangu hapo, si ndio? Nafurahi sana kukuja hapa Malesh. Mimi nimelelewa hapa Malesh, kijana wa Malesh. Watu wa Malesh wako hapa? Wako hapa watu wa Malesh? Sasa jana baba, tuliona rafiki yetu mwingine ati anafungua ofisi ya bibi yake. Na tulikuwa hapo na rafiki yangu anaitwa Khalwale, mnamjua? Nikauliza Khalwale, si pia sisi tufungue ofisi of the senator's wife? Khalwale akaniuliza, sasa mimi niko na nne, nitafungua ofisi ngapi? Unaona? Sasa sisi tunashangaa, hii watu walisema wataanza mipango ya serikali na nyinyi, wale watu wa hapa chini, si ndio? Wakaanza na kufungua watu wao, marafiki zao wakubwa, wale walikuwa na kesi kubwa kule mahakamani. Wakawatafutia kazi, wakawaingiza kwa cabinet. Sasa wamefikia mabibi yao, sasa ndio wanapatiwa pesa, wanapatiwa maofisi. Nyinyi mahasla, mbona muulizi hao watu watafikia nyinyi siku gani? Kwa nini msipige kelele mseme pia nyinyi mnataka mufikiwe bwana? Wangapi wanasema tumechoka na hao watu bwana? Tumechoka na hao watu. Jambo la mwisho, jambo la mwisho. Nimeambiwa vijana Kakamega mnakuja Nairobi kusaidia sisi kufurusha hii wakora, si ndio? Mnajua relay inamaanisha nini? Governor, wewe kazi yako ni kufikisha hao watu Kangemi. Ukifika Kangemi, Sifuna anachukua kutoka hapo na Mheshimiwa Wetangula. Sasa kufikisha hii watu Kangemi itakushinda governor. Leta hii watu tuende tukomboe Kenya. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Tuko na wabunge kutoka.